Naibu wa Rais William Ruto aliendeleza siasa zake za hasla kwa siku ya pili huko Mombasa kwa kukutana na baraza la wazee kabla ya kuzuru Chonyi, Mazera na Mariakani katika kaunti ya Kilifi alikofanya mikutano ya hadhara. Akiandamana na wendani wake kutoka Pwani, Ruto aliendeleza mjeledi ya kisiasa kwa kinara wa ODM Raila Odinga akisema alikosa kushughulikia suala la ardhi alipokuwa serikalini. Wabunge Aisha Jumwa wa Malindi na Owen Baya wa Kilifi Kaskazini wametaka viwanda vya korosho na kilimo cha minazi kufufuliwa ili kuboresha maisha ya wenyeji hasa katika kaunti za Mombasa, Kilifi na Kwale.
Na hicho kikosi kiko hapa.
Tuko wengi na tutaenda katika ballot box kupiga tukiwa na machungu ya kuhakikisha kwamba safari hii tutasikizwa, safari hii tutaunda serikali. Na UDA si chama cha ukabila.
Lakini nataka niwaambie, sisi wa Pwani tulirogwa pamoja, na kule Kilifi tumetopoka, kule hakuna ODM tena, kule Kwale hakuna ODM tena, kule Lamu hakuna ODM, kule Taita Taveta hakuna ODM.
Tunasema tunabadilisha mfumo wa uchumi iwe kuanzia chini, ndio tuweze kuinua kila mtu. Watu wa Mombasa tunaelewana? Na ndio sababu hiyo mnaona kuna vita kubwa kwa wale wachache ambao wametuzoea ya kwamba wanataka kuendesha mambo vile yameendeshwa kwa miaka hii yote, lakini tunawaambia Kenya sio ya watu wachache.